ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Vijana nchini wameshauriwa kuzichangamkia fursa wanazozipata kuingia katika mitandao ya kitaaluma, biashara na uchumi ili wapate nafasi ya kushiriki kwenye mitandao na mashirika ya kimataifa yanayoshughulikia masuala ya vijana. Ushauri huu unatolewa na baadhi ya vijana walioshiriki warsha ya Tume ya Taifa ya UNESCO iliyofanyika visiwani Zanzibar, ikilenga kutoa uelewa kwa vijana wa Kizanzibari kuhusiana na kazi za UNESCO, ambapo inaonyesha kuwa kuna uelewa mdogo juu ya majukumu ya taasisi hiyo. Vijana hao wanasema kuwa warsha hiyo si kuwajenga kiuwezo tu, ila pia imewapa nafasi ya kujua nafasi zilizopo ndani ya taasisi hiyo inayojishughulisha na kazi za urithi wa dunia.
Upande wetu sisi Zanzibar tusema kuwa hii ni fursa kubwa ambayo tumeipata kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO. Tulikuwa hatujui kama kuna safari ambazo zinatakiwa za muungano ambazo watu wakawakilishe taifa kama taifa kule makao makuu Ufaransa. Lakini leo tumepata kuweza kujua kwamba kumbe na Zanzibar wanatakiwa watoke washiriki waende kule wakawakilishe taifa kupitia hizi programu ambazo zinafanywa na UNESCO.
Programu ya leo ya UNESCO kwangu mimi naichukulia, ama kwetu sisi vijana tunaichukulia kama fursa, hususan kwangu mimi mtembezaji wa genge, kwa sababu tunakuwa tunasikia tu kwamba vivutio vya utalii kwa Zanzibar viko chini ya UNESCO, na pia tukizingatia Mji Mkongwe haturuhusiki kubadilisha kitu chochote kwa sababu uko chini ya UNESCO. Kwa hiyo kati ya policy zao ni kutoa fursa kwa vijana. Kwa hiyo huu utalii kuwepo kwa Zanzibar na kuwepo kwa UNESCO kwangu mimi nachukulia kama ni fursa.
Mkurugenzi wa taasisi ya New Vision Consortium Trainers, Pili Hamisi Laida, anasema ujio wa mkutano huo hapa Zanzibar utawapa nafasi vijana kushiriki katika mikutano ya kimataifa, huku mwakilishi wa vijana Tanzania toka Tume ya Taifa ya UNESCO, Simba Mwinyi Simba, anafafanua lengo la mkutano huo.
Mimi nawashauri vijana wanaposikia kwamba kuna kitu fulani kinatokea Zanzibar au kuna kitu fulani kinatokea nje ya Zanzibar, wawe kipaumbele katika kujisajili na kuomba nafasi katika kushiriki katika mambo hayo. Ni kweli vijana wengi wa Zanzibar wako nyuma sana, na hisi kitu ambacho kinafanya waogope wengi wao ni language. Lakini tukiangalia katika UNESCO hawaangalii sana language kama walivyosema wenyewe kwamba hata watu wazima ambao hawajui hata kusoma na kuandika pia wanashirikishwa. Kwa hiyo mimi niombe tu vijana wanaposikia kitu kama hicho kimetokea, wawe mstari wa mbele kuwakilisha Zanzibar vizuri, na Mungu atusaidie.
Makutano haya na vijana wenzetu wa Kizanzibari ni kwa sababu tunataka sasa kwa dhamira ya dhati kabisa kuwahusisha katika kila kinachoendelea kwenye programu za UNESCO ili wanufaike. Kwa mfano, kuna mafunzo mbalimbali ambayo UNESCO inadhamini. Sasa inapotokea fursa kama hizi, basi vijana wa Kizanzibari na wao wawe wananufaika, kwa maana waweze kupata taarifa na kushiriki, ikiwezekana wapate nafasi hizo waweze kupata faida kama ambavyo faida inapatikana kwa vijana ambao wako Tanzania bara.
Mkutano huo unafanyika ikiwa ni maandalizi ya kusanya maoni ya vijana wa Tanzania kupata ajenda zitakazowasilishwa katika mkutano mkuu wa UNESCO unaotarajiwa kufanyika nchini Ufaransa Novemba 18 na 19 mwaka huu. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.